Kushi juu ya majimbo 127. Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti chake cha enzi cha ufalme wake huko Shushani ngomeni. Mwaka wa niruke kusoma mstari wa 5. Hata siku hizo zilipotimia, mfalme akawafanyia karamu watu wote waliokuwepo huko Shushani ngomeni, wakubwa kwa wadogo, muda wa siku 7 katika behewa na bustani ya ngome ya ufalme. Palikuwa na mapazia ya bafta nyeupe na samawi yamefungiwa kamba kitani safi za rangi ya zambarau kwa pete za fedha na nguzo za marumaru pia, na vitanda vilikuwa vya dhahabu na fedha juu ya sanduku ya marumaru, mawe mekundu na meupe na manjano na meusi. Unaweza kusoma mistari yote. Tunashuka kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza.
Shall read 1 Samuel.
Samueli wa kwanza sura yake ya pili.
1 Samuel chapter 2.
Samueli wa kwanza sura ya pili
1 Samuel chapter 2,
mstari wa 30.
verse 30.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana hao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau nitawahesabu kuwa si kitu. Amen.
Amen.
Tunaweza kushangilia neno la Bwana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nilikuwa nasema kwamba ufalme wa Mungu unafanya kazi na vitu vinaitwa funguo.
The kingdom of God works with what is called the key.
Na kuna vitu ambavyo hauwezi vipata kama haujafunguliwa.
And there are things that you can't get if you haven't been delivered.
Neema au kibali kinapatikana wakati unatumia funguo.
Grace, a grace can be got when you have used the key.
Na ufunguo ambao unaweza kutumia ili upate kibali,
And the key that you can use so that it can be accepted.
moja ya funguo ya kupata kibali
One of the key that you can use to get acceptance, it is called honor.
inaitwa heshima. Ambia jirani yako heshima.
Tell your neighbor honor.
Sema tena heshima.
Honor.
Katika maisha kuna vitu ambavyo hauwezi kuvipata, kupata access
In life, there are things that you can't get access to
kama haukufunguliwa.
if you haven't been delivered.
Kuna vitu ambavyo hauwezi kuvigusa.
There are things that you cannot touch.
Utakuwa unavisikia tu habari kwa wengine,
You'll be hearing stories from others.
utakuwa unaviona tu kwa wengine,
You'll be just seeing them from others, but you'll never touch on them.
na hautakaa kuvigusa. Kuna mambo matatu ambayo inaleta mafanikio kwenye maisha.
There are three things that brings prosperity in life.
Kitu cha kwanza kinaitwa mbegu,
The first thing is called the seed.
na cha pili ni muda,
And the second thing is time.
cha tatu ni mazao au matunda.
The third one is the fruit.
Yaani lazima upande mbegu
It is a must you need to see the seed
alafu usubiri muda fulani
and you wait for a certain time so that you can come and reap what you sow.
ili uje uvune matunda. Kwa mfano, ukihitaji ujuzi,
When you need knowledge,
ukihitaji kupata kwa mfano diploma, lazima upande mbegu,
if you want to get a diploma, it is a must you need to plant a seed.
na hiyo mbegu ni ya usikivu.
And that seed,
Unakuwa msikivu,
you need to be attentive and a listener.
unakuwa mtiifu,
You need to be an obedient person.
alafu ndani ya muda utakuja kuvuna ujuzi.
And after a time, you come and harvest knowledge.
Amen.
Amen.
Ili upate diplome, mbegu ambayo unatakiwa upande
To get a diploma, the seed that you're supposed to plant
ni kuamka asubuhi na kuenda kusoma, kujifunza.
is to wake up and go to school and learn.
Na utasoma kama ni miaka ngapi, kama ni miezi ngapi.
And you learn for a certain period of time.
Baada ya hapo bila shaka utapata matunda ambayo inaitwa ujuzi.
After that, you get the outcome, which called knowledge.
Na leo nataka niongelee funguo moja ya maisha
And today I want you to understand one key of life,
ambayo inaweza kukupatia access ya vitu vikubwa,
which can give you access to mighty things
iwe mbele za Mungu na mbele za watu.
in front of God and in front of people too.
Kitu ambacho kinaweza kukupatia access ya kufika mahali ambapo haukutarajia hata siku moja,
The king that can give you access to reach where you haven't managed to reach, to get acceptance.
ukapata kibali, inaitwa heshima.
It is called honor.
Haleluya, heshima.
Amen. Honor.
Bwana sifiwe.
Amen.
Mungu iko nasema kwenye kitabu cha Samueli hii ya kwanza tumesoma hapa,
The Lord is saying in the book of Samuel,
anasema sababu umeniheshimu,
because you have honored me, says the Lord, because you have honored me,
sababu umenitii, sababu umeniheshimisha,
because you have honored my name,
na mimi Mungu nitakuheshimu.
and I also, the Lord, will honor you.
Mungu anaheshimiaga wale ambao wanamheshimu.
The Lord respects those who respect him.
Mungu anaheshimisha wale wanaomheshimu.
The Lord honors those who honor him.
Na kinyume cha kuheshimiwa ni madharau.
And beside of honor, it is what? Disobedience.
Usipojua kuheshimu Mungu kwenye maisha yako, nikwambie utapitia madharau, na usilaumu kwamba eti ni mapito.
If you don't know how to honor God in your life, you go through disobedience and never judge anyone.
Utadharauliwa kama choo, kama mavi,
They'll backbite you like anything
sababu haukuheshimu.
because you didn't obey and honor.
Mungu atakuaibisha sababu haukuheshimu.
The Lord will make you feel shy because you didn't honor him.
Haleluya.
Amen.
Heshima ni kitu gani?
What is the meaning of honor?
Heshima inamaanisha kutafakari.
Honor means to think.
Kutafakari.
To think.
Sema tafakari.
To think.
Heshima inamaanisha
Think. Honor means to be happy, to celebrate.
kufurahia, kucelebrate. Kufurahia.
To celebrate.
Alafu kitu cha tatu, heshima inamaanisha kumpa mtu thamani yake.
And the third thing which the honor means, to give a person his peace.
Ukisema kwamba unaheshimia mtu, unaheshimu mtu,
When you say you honor a person, yes, you do.
lazima umtafakari.
It is a must. You need to also do that.
Ukitafakari utajua kusema huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni mchungaji, huyu ni kiongozi.
If you think, you know that this is a father, this is a mother, this is a pastor, this is a leader.
Tafakari.
Think.
Alafu kitu cha pili, unafurahia.
And the second thing, you celebrate.
Unafurahia yule mtu, kile ambacho ulitafakari.
You celebrate that person, what you thought of.
Mtu ambaye haumfurahii huwezi kumheshimu.
A person whom you don't celebrate, you can never honor that person.
Mtu ambaye hamfurahii haumheshimu.
A person whom you don't celebrate, you can never honor that person.
Uko unaona mtu na jicho ya chuki,
You see someone with a pity eye, you don't honor that person.
haumheshimu. Na alafu ukishafurahia mtu, unampatia thamani yake,
And when you celebrate a person, you give them what belongs to them.
unampatia valeur yake.
You give them their value.
Ndio maana wakati unaheshimu mtu, kuna vitu ambavyo hauwezi ukatendea mtu au vitu ambavyo unaweza tendea mtu kufuatana na heshima unayompatia.
That's why whenever you honor a person, there are things that you can do besides their what, their honor.
Mtu unayemheshimu, namna ya kumsalimia ni tofauti na mtu ambaye haumheshimu.
The person whom you respect, the way of greeting is different from the person you don't honor.
Mtu unayemheshimu, namna ya kumkaribisha ni tofauti na mtu mwingine ambaye unamdharau.
The person whom you honor, the way of welcoming is different from the person whom you disobey.
Heshima ya mtu au namna ambavyo unatafakari na kumfurahia mtu
The honor of the person, the way you celebrate and think about the person
ndio inakupatia vitu vya kumtendea.
is what gives you things to do for the person.
Ukiikalisha mtu kwenye hivi viti vya wachungaji hapa,
If you bring a person and put them on the front seats, it means that you have already thought on the person, you have celebrated him,
ina maana umeshamtafakari, umeshamfurahia na unaamua sasa kumpatia thamani yake kwamba huyu mtu anastahili kukaa kwenye hii position.
and you have accepted to give him or her his value. Know that this person is supposed to sit in this position.
Mtu ambaye unamtafakari huyu ni mzazi,
A person whom you know that this is a parent, you celebrate them.
unamfurahia, unamletea maji ya kunywa.
You bring them water.
Hawezi ileta hivi kama uko unaletea mdogo wako.
You can't just bring it like the way you bring it to your children.
Kuna namna fulani ambayo utamletea maji naye anaelewa kwamba huyu mtu ananiheshimu.
There is a way that you bring that water, and you understand that person will say, yeah, this person really honors me.
Na kuna vitu ambavyo ili tuvipate kutoka kwa Mungu,
And there are some things that for us to get them from God,
lazima tutafakari Mungu ni nani, lazima tufurahie Mungu sababu yeye ni Mungu,
it is a must we need to think that who is God? It is a must we need to celebrate God because He's God.
alafu tumpatie Mungu heshima zake.
And we are supposed to give Him His honor.
Nikwambie, utaona mambo makubwa yakifunguka katika maisha yako.
Let me tell you, see mighty things are being open in your life.
Na kinyume cha kuheshimu,
And behind of not honoring, it means that you didn't think of, you didn't celebrate, and you didn't give that person their value.
ina maana haukutafakari, haukufurahia na haukumpa mtu thamani yake. Kuna watu kwenye hii maisha wamefika mahali ambapo hawakutarajia.
There are some people in this life, they have reached places where they didn't think of reaching.
Kuna watu wameshika vitu ambavyo hawakufikiria.
There are those who have Thought of holding things which he didn't think of.
Kuna watu wameinuliwa sababu tu walitumia hii funguo inayoitwa heshima.
There are those people who are lifted up because they use the key called honor.
Mtu unayemheshimu, mtu akitambua kwamba huyu ananiheshimiaga,
A person whom you honor. When a person understands that this person really respects me,
nikwambie anakufanyiaga mambo mazuri kutoka moyoni mwake.
let me tell you, he does so many good things from his or her heart.
Mwanamke anayemheshimu mume wake
A woman who respects the husband
ni mwanamke ambaye anapendwa na anatunzwa sana na ule mwanaume.
is a person who's loved and treated well from the husband.
Mtoto anayeheshimu mzazi
A child who honors a parent
ni mtoto ambaye anapataga mazawadi kuliko watoto wengine.
is a child who receives many gifts than other children in the house.
Mtoto anayeheshimu wazazi ni mtoto ambaye anakuwaga anatamkiwa baraka kuliko wengine,
A child who honors and respects children is a child who spoke about blessings all the time than others.
na ni mtu ambaye maisha yake inakuwaga inafunguliwa milango kila siku
And is a child when the blessings are always open in their lives because of their respect and honor to the parent.
sababu ya heshima. Pigia Yesu makofi kama unamheshimia.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Heshima inafanyia mtu vitu vya ajabu.
Honor makes big things for a person.
Na nimekuambia kuna watu ambao walipoteza vitu
There are people who lost their things because they didn't honor.
sababu hawakuheshimu. Kuna watu walifukuzwa.
There are people who were chased.
Kuna watu walitengwa na jamii.
There are people who were abandoned from the family.
Kuna watu walikataliwa sababu tu walikosa heshima.
There are people who were rejected because they lacked their honor.
Na wakati niko naongelea heshima,
And by the time I'm talking about honor,
kuna vitu vitatu ambavyo lazima ushike,
there are three things that you need to hold.
au kuna watu watatu ambao lazima uwaheshimu kama unataka milango ya maisha yako ifunguke.
And there are three people you need to honor if you want your doors of blessing to be open.
Mtu wa kwanza wa kumheshimu ni Mungu.
The first person to be honored is God.
Na Mungu tunamheshimu sio sababu tunataka.
And we honor God not because we want.
Tunamheshimu Mungu sababu ni Mungu.
We honor God because He's God.
Upende usipopenda, Mungu ni Mungu, na una devoir ya kumheshimu sababu yeye ni Mungu.
If you want it or not, God is God. And there is a test to honor Him because He's God.
Na ukitaka tu maisha yako ifunguliwe milango, mheshimu Mungu.
And if you want your life to be open, honor God.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa unasoma kwenye amri za Musa,
Whenever you read in the commandments of Moses,
mambo ya heshima imeongelewa.
the words of honor they are spoken about.
Na mtu wa pili ya kumheshimu ni kuheshimu watu.
And the second person to honor is to honor the people surrounding you.
Usipokujua kuheshimu watu, wewe utakuwa mtu wa kudharauliwa hapa duniani.
If you don't know how to respect others, you'll be a person to be mistreated in this world.
Na miongoni mwa watu wa kuwaheshimu, unatakiwa kujiheshimu kwanza wewe mwenyewe.
And in the people to be honored, you need to honor yourself, respect yourself.
Usipojiheshimu, hauwezi kuheshimu mtu mwingine.
If you don't respect yourself, you can't respect any other person.
Ukiona mtu ambaye haheshimianage, ule mtu kwanza hajajiheshimia yeye mwenyewe,
If you see a person who doesn't respect others, that person doesn't respect himself.
amejidharau yeye mwenyewe, alafu sababu hajajiheshimu inamsukuma pia kudharau watu wengine.
He's mistreating him or herself. Because that person hasn't mistreated himself, he also mistreats others.
Na alafu mtu wa tatu, kitu cha tatu cha kuheshimu ukitaka milango ifunguke
And the third thing to honor, if you want your doors to be open,
ni kuheshimu kanuni,
is to honor the principles.
maprinsipe. Haleluya.
Amen.
Heshimu Mungu, heshimu watu na heshimu kanuni, utafanikiwa katika maisha yako.
Respect God, people, and the principles. You prosper in your life.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nasema kuna watu wamefunguliwa milango, wamepata kibali sababu walitumia hii funguo inayoitwa heshima.
I was saying there are people who are delivered because they use this key of respect.
Na kuna watu walizarauliwa sababu hawakuheshimu.
And there are people who are mistreated because of lack of honor.
Na mtu ambaye nataka nimuongelee hapa kwa dakika chache,
And the person I want to talk about these few minutes,
kwenye kitabu cha Esther tumesoma
in the book of Esther, which you have read,
mwanamke ambaye anaitwa Vashti.
the woman who is called Vashti.
Huyu Biblia inasema alikuwa mke wa mfalme,
This say that the Bible says she was a wife to the king.
alikuwa princess,
She was a princess.
alikuwa anaheshimiwa.
She was really honored and respected.
Na mfalme Ahasuero alikuwa mfalme ambaye hakuwa wa kawaida.
And the king Ahasuerus, and he was a king who was not ordinary.
Biblia inasema alikuwa akimiliki majimbo 127.
The Bible says he was fulfilling thousands and thousands.
Na kumbuka kwamba mfalme wa zamani ili umiliki eneo
And remember the ancient kings, for them to fulfill,
haikuwa kama leo kwamba eti unaambiambia watu nitawatengea hivi, nitawajengea hospitali alafu wanakuchagua.
it wasn't like of nowadays that they will build you this and this so that they can vote for you.
Ili uwe mfalme haikuhitaji uchaguliwe,
To be a king, it wasn't supposed for you to be voted.
ilibidi upigane kukamata ile majimbo.
You were supposed to battle, to hold all those nations.
Kwa hiyo huyu mfalme alikuwa mtu Nguvu sana,
For this king was really a mighty king,
sababu alipigana ili amiliki majimbo 127.
because he battled so that he can capture a thousand and a thousands.
Amerika iko na majimbo 50,
America has 1,000 states,
lakini ufalme wa Ahasuero ulikuwa na majimbo 127.
but the kingdom of Ahasuerus has a thousands of them.
Na ule mfalme alipigana ili amiliki yale majimbo.
And that king battled so that he can capture all of that.
Kwa hiyo hakuwa mtu wa mzaa, alikuwa mtu mwenye nguvu na mtu wa kuheshimika.
He wasn't a person who's not ordinary. He was a mighty person and one who was honored.
Sasa Biblia inasema akaandaa sherehe kubwa,
And the Bible says he prepared a big ceremony.
akaita waheshimiwa, akaita magavana, majenero, mawaziri, maambasada, wageni wa kutoka kwenye nchi mbalimbali walikuja hapo kwa heshima ya mfalme.
He called those who were honored. He called all governors, all generals, and everyone, ambassadors, visitors from any other nation. They came because of the honor of the king.
Sasa mfalme akatamani pia amtambulishe mke wake,
And the Lord also wanted to introduce his wife, to show the beauty of her beauty, of her housewife.
aoneshe urembo wa mke wake. Na ule mwanamke anaitwa Vashti,
And the woman called Vashti
ye pia alikuwa ameandaa sherehe na wanawake wengine.
was also preparing a party with other women.
Sasa wakati wanamuita huyu mwanamke
And by the time they called the woman
asogee sasa mbele za mfalme,
to approach in front of the king,
Biblia inasema alikuwa amekaa kwenye kiti chake cha enzi cha ufalme.
the Bible says he was seated at the throne of the king.
Uko na imagine heshima ambayo ule mfalme alikuwa nayo.
You are imagining the honor that king had.
Alafu walipomuita mwanamke sasa
So by the time they called the wife, with all honor, come and be honored.
kwa heshima, kuja uheshimike, njoo uheshimishwe mfalme,
Come and honor the king.
njoo uheshimishe mume wako.
Come and honor your husband.
Kile alichofanya ilikuwa kitu cha ajabu sana.
What she did was really amazing.
Akadharau, akakosa kuheshimu.
She disobeyed. And she lacked to obey him.
Na wakati wazee walikaa wakaanza kutafakari, huyu mwanamke tumfanye nini?
And by the time the elders sat, they started thinking, what can we do for this woman?
Mfalme mwenye nguvu hivi, mfalme anatikisa dunia, alafu mtu kiumbe inaitwa mwanamke anamdharau mbele ya watu.
The mighty king, the king who's shaking the world. But a creature called a woman is mistreating him in the people and said it's not possible.
Wakasema haiwezekani, huyu akibaki kuitwa malkia
When they remain to be called a queen,
atafanya wanawake wengine wasiheshimie wanaume, lazima afukuzwe.
we will also make other women to be like her. It is a must to need to be chased away because of lacking honor.
Sababu ya kukosa heshima, huyu mwanamke alifukuzwa.
This woman was chased.
Mtu ambaye alikuwa anaheshimishwa, alikuwa na walinzi, alikuwa na wahudumu wa kummake up, wa kumfanyia kila kitu, alifukuzwa kama takataka.
A person who was being honored, she was having those to make up her, those to do everything. She was just like nothing.
Nataka utafakari maisha yako, wapi unakosa heshima?
I want you to think over your life. Where do you like your honor?
Nikwambie itakugharimu sana.
Let me tell you, it will be beneficial to you.
Kupata kitu ni simple.
To get something is simple.
Kupata kitu unaweza ukakipata, lakini ukikipoteza, kuja kukipata mara ya pili, nakwambia sio kitu rahisi.
You can get a thing, yes. But if you lose that thing, to receive that thing a second time, let me tell you, it's not something easy.
Ambia Mungu kile kitu ambacho amekupatia, nafasi ambayo Mungu amekupa, heshima ambayo Mungu amekupa.
Tell God that the thing that He has given you and the place that the Lord has given you, the honor that the Lord has given you.
Omba kila siku Mungu akusaidie kutunza hicho kitu, sababu ukikipoteza, kukipata ni kazi na ni neema ya kipekee sana.
Pray every day, God, to help you to know how to treat that thing. Because when you lose it, to get it again, it is really hard. And it's only God's grace.
Ndio maana Bible inasema shika sana ulicho nacho,
And the Bible says, hold fast what you have, so that no one can come and capture it for you.
asije mtu akakunyang'anya hicho kitu. Mama, ile nyumba Mungu amekupa ichunge, ile position Mungu amekupa, jina Mungu amekupatia itunze, sababu ukishindwa kuiheshimu utafukuzwa kama malkia.
The woman, the house that you have, treat it very well. The position the Lord has given you, the name the Lord has given you, treat it very well. Because if you fail to honor it, you'll be chased as a queen.
Wewe si zaidi ya malkia, wewe si kitu.
You are not better than that queen who was chased. You are nothing.
Tunza hicho ulichopewa na Mungu, na utaona namna ambavyo Mungu ataongeza vingine.
Treat what you are given by God. And you'll see how God will add on more.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
A mighty clap for Jesus.
Bible inaongelea sasa huyu mwanamke anaitwa Esther.
The Bible is talking about a woman called Esther.
Wakati Esther yuko ni malkia mke wa Ahasuero.
By the time she was a queen to the king.
Sikia namna ambavyo mwanamke aliheshimu.
Hear how the queen was being honored.
Aliheshimu mfalme kwanza kama mume wake.
She first honored the king as the wife.
Mbali na kuwa mfalme, alimheshimu kama mume.
Father has a king, he honored him as a husband.
Sababu Biblia inasema na mwanamke amheshimu, amtii mwanaume.
And even the Bible says, let the wife also honor the husband.
Bible inasema huyu mwanamke aliandaa sherehe.
The Bible says this woman also prepared the ceremony.
Alikuwa na jambo ambalo alitamani kwamba limfikie mfalme.
She wanted to do something which he wanted him to do with the king.
Alikuwa na jambo alitaka mfalme aelewe.
She wanted something The king to understand.
Na akafikiria huyu ni mume wangu.
And she thought that this is my husband.
Angeweza kumwambia chumbani tu, mume wangu,
She would have said in the bedroom and said, my husband,
kuna njama imefanyika ili Waisraeli wauawe.
there is something which is supposed to be done so that Israel can be done.
Angeweza kumbembeleza akiwa naye chumbani, akamlalisha kifuani hapa, akampapasa papasa kumkarese.
And started comforting the husband, this and this and this. And he made him to sit on her lap. Started and also comforting.
Na kila mwanaume anakuwa na udhaifu tu mbele ya mwanamke.
And you know, every man has weakness over a woman.
Ukiona mwanamke anakuheshimu, lazima na wewe umpatie vitu.
When you see a woman is honoring you, you also do the same.
Lakini sikia mwanamke mwenye hekima na mwenye heshima akaandaa sherehe ya kifalme.
But here, a woman who's humble and humility prepared a ceremony.
Haikuwa lunch, haikuwa kwamba aliandaa chakula ya kawaida.
It wasn't that she prepared lunch or anything.
Aliandaa sherehe ambayo iko na title ya kifalme.
She prepared something which has a title of a king.
Unajua kuna masherehe aina nyingi.
You know, there are so many types of ceremony.
Kuna sherehe ya harusi, kuna birthday, kuna unasema tu kwamba leo tutafurahi na rafiki zangu.
There is a ceremony of marriage. There are birthdays. You say, today we shall go with my friend, we shall go out.
Ni sherehe ya kawaida.
It's just a normal party.
Biblia inasema Esther aliandaa sherehe ya kifalme.
The Bible says Esther prepared a king's ceremony.
Ina maana sahani ambazo waliandaa hapo za kulia, vikombe vya kunywea divai, haikuwa vitu vya kawaida.
It means that the place that they prepared to eat, the cups to take wine, it wasn't things of ordinary.
Ilikuwa vitu vinaendana na title ya kifalme.
There were things going with the title of the king.
Na Bible inasema Esther akavaa vazi ya kimalkia.
And the Bible says Esther put on the robe of a queen.
Unajua namna ambavyo unasogea mbele za Mungu inaonyesha namna gani unamheshimu.
You know, by the way, when you approach in the presence of God, it shows how you honor him.
Mavazi ambayo unavaa huku mtaani inaonyesha thamani ambayo unajipatia wewe mwenyewe.
What you are wearing there outside, it shows the value that you give to yourself.
Inaonyesha thamani unapatia watu ambao unaenda kukutana nao.
It gives the value of the people you are going to meet.
Nikialikwa niende kutana na president,
If I'm called to go and meet the president, there is a way I'll put on my clothes.
kuna namna ambavyo nitavaa. Lazima nivae suti yangu ya blue au ile nyeusi,
It is a must I need to wear the blue or the black vest, to put in a white shirt,
niweke na shati nyeupe, alafu niweke na kravati nyekundu.
and I put on the red vest.
Inatakiwa niende kusaloa nikwafe vizuri hiyo siku.
I need to go to the salon so that I can be shaved.
Yaani niji make up hata kama siwekage makeup.
To make up even myself, though I don't put on.
Niangalie viatu vimepanguzwa vizuri.
To see if my shoes are really clean.
Na ile siku hata kama sina gari nitakodisha Range Rover, sababu najua naenda kukutana na mfalme.
And that day, if I don't have a car, I will go and borrow the Range, because I know I'm going to meet the king.
Yule unayeenda kukutana naye unajiandaa.
The one whom you go to meet. How do you prepare?
Esther alijiandaa sababu anajua naenda kukutana na mfalme.
Esther prepared herself because she knew she was going to meet the king.
Hakuenda kukutana na mume wake tu, sababu mume wake angeweza kumvalia nani kama dressing night,
Not meeting only the husband. If he was a husband, he would have put on the miniskirt.
angemvalia kale karobe kafupi hivi, lakini alijua hapa naenda kukutana na mfalme.
The miniskirt. But she knew, I'm going to meet the king.
Na alipofika mbele za mfalme, mfalme akaona heshima ambayo Esther amempa.
And by the time she approached the king, the king saw that the honor that the king has given him.
Mfalme akasema ndani ya moyo wake, akasema no, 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 no. Huyu mwanamke mwingine alinidharau.
And the king said, the other women disrespected me.
Hii heshima ambayo huyu amenipa, naweza kumpatia hata nusu ya ufalme.
But there is respect that the one has given me. I can give her a half of my kingdom.
Niko nasema na mtu mmoja asubuhi ya leo ya kwamba heshima ambayo utampatia Mungu wako, heshima ambayo utampatia mtu, namna ambavyo utaheshimu kanuni za Mungu inaweza kukupatia ufalme wa Mungu.
I'm talking to someone this morning that the honor you give your God, the honor you give a person, the way you honor God's principles, it can give you the kingdom of God.
Inaweza kukupatia vitu ambavyo haukutarajia kwenye maisha yako.
It can give you things that you haven't accepted in your life.
Inaweza kukushushia mvua ya baraka mpaka ukashangaa.
It can bring rain of blessing which you haven't been.
Unaweza ukashangaa tu umeamka ukiwa maskini saa hii, lakini sababu ya heshima ukaandikiwa sheki na maisha yako ikabadilika.
You can be today, you can be poor. But because of the respect and honor, and you have been wrote a check and your life can be changed.
Acha Mungu akupatie hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
May the Lord give you that grace in the name of Christ.
Kama Esther alipokea neema, kama alipata kibali sababu ya heshima, niko nasema na mtu mmoja asubuhi ya leo, acha heshima ambayo utamuonyesha mume wako akakupatia kibali ambacho haujawahi kupewa.
If Jesus received grace, if Jesus accepted because of the honor, I'm talking to someone this morning. Let the honor that you show your husband to give you acceptance that you have never got.
Mungu akukutanishe na mtu, akukutanishe na tajiri, akukutanishe na customer, akukutanishe na boss ambaye atakupatia grade ambayo haikufanani.
May the Lord meet you with a person. May the Lord connect you with the rich person. May the Lord meet you with the customer. May the Lord meet you with the boss who will give you a grade which doesn't resemble you.
Pokea hiyo neema asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Receive that in the name of Jesus Christ.
Pokea heshima kwa jina la Yesu Kristo.
Receive honor in the name of Christ.
Namna ambavyo umemheshimu Mungu kuja hekaluni, umeacha usingizi, umeacha kitanda, umekuja kanisani ukamheshimu Mungu.
The way you have honored your God in the altar, you have left your sleep, you have left your bed, you have come to the church and you honored your God.
Pokea na wewe heshima siku ya leo, na wewe Mungu akuketishe na wakubwa, Mungu akuketishe na watu wazuri, Mungu akutendee miujiza kwa jina la Yesu.
Receive your honor in the name of Christ. And may the Lord make you to sit with others. May the Lord make you to sit with good people. May the Lord do miracles to you.
Sema amina.
In the name of Jesus, say amen.
Esther akapata kibali mbele za mfalme
And Esther got acceptance in front of the king because of his She is honoring.
sababu ya heshima. Nataka nimalizie kusema, heshimu Mungu, utaheshimika hapa duniani.
I want to finish in saying that honor God and you'll be honored in this world.
Heshimu watu, utapewa heshima.
Respect people and you also be respected.
Heshimu kanuni za Mungu, utaheshimiwa.
Respect God's principles. You also be respected.
Utamiliki vitu, utafika mahali ambapo hapakufanani.
You rule things. You reach where it doesn't resemble you.
Utapokea vitu ambavyo haustahili kuvipokea.
You receive things which you are not supposed to receive.
Utapata magrade ambazo haziendani na shule yako
You can get grades which are not in your grade because of honoring.
sababu ya heshima. Na Mungu wa mbinguni atubariki sana.
And the Lord of the heaven will bless us.
Shangilia neno la Bwana.
Amen.